Hali ya taharuki imetanda katika mpaka wa Isiolo na Garissa kufuatia kuuawa kwa watu watatu wiki iliyopita katika eneo la Eldera. Zaidi ya watu 250 wamehama makwao wakihofia kutokea kwa vita vya kulipiza kisasi. Taarifa hizi na nyinginezo ni katika mseto wa kaunti.
Wanaketi chini tayari kupata chamcha, wazee wakijitwika majukumu ya kuwapakulia kina mama na watoto chakula. Ndio hali wanayopitia zaidi ya watu 250 waliokwepa makwao katika eneo la Eldera kufuatia kuuawa kwa watu watatu Ijumaa wiki jana, huku wingu la hofu likitanda, kwani wenyeji wanasema kuwa huenda kukatokea mashambulizi ya kulipiza kisasi. Lori hii ya serikali inayotumika kusambaza vyakula vya misaada pia haikusazwa, kwani wavamizi waliivamia kwa kupiga risasi. Viongozi kutoka kaunti hizo mbili wametofautiana, huku pande zote zikidai kuwa kuna viongozi ambao wanachochea wananchi kuendeleza uhasama.
Weza kuhakikisha ya kwamba wale wote ambao walikuwa wamelengwa na hayo majambazi wamekuwa salama salimini.
Hii si ungwana. The government needs to take action. That action needs to be taken against whoever is inciting.
Haya yakijiri, mtu mwingine ameuawa na mwingine kujeruhiwa baada ya wezi wa mifugo wanaoaminika kutoka kaunti ya Samburu kuvamia kijiji cha Otungai kaunti ya Isiolo na kuiba mifugo 680. Wenyeji wamelalamika kwamba operesheni inayoendelezwa na maafisa usalama kupata mifugo iliyoibiwa ndiyo imesababisha kutokea kwa shambulizi hilo, huku wakitaka serikali kuhakikisha kuwa hali ya usalama imeimarishwa. Katika kaunti ya Kisii, wanafunzi 10 wa shule ya upili ya Nyakeo walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa madai ya kuteketeza nyumba ya James Omwega katika kijiji cha Nyakoro. Hakimu mkazi CMP Makila ametoa agizo umri wa wanafunzi hao kutathmiwa kabla ya kesi hiyo kusikizwa tarehe 13 mwezi huu. Shule hiyo ilifungwa kufuatia tukio hilo hapo jana. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.